Heshima Baba Askofu na kwa heshima dada yetu aliyetualika hapa na ndugu zetu wote mlioko hapa, wageni waalikwa na waheshimiwa, tunashukuru na tunaona fahari kubwa kuwa na nyinyi pamoja. Hii inaidhinisha wazi kwamba umoja wetu kama sisi kama Waafrika unapaswa kuwa hivi bila kubaguana kwa namna ya fikra, muonekano na jambo lingine. Tumekuja kumuunga mkono dada yetu hapa kwa sababu nimekuja gundua kwamba ni mtu anayefanya shughuli za kujitolea na kusaidia watu wengine. Kwa sisi Rasta tunapenda sana watu wanaosaidia watu wengine. Maandiko yanasema kwamba yule anayeishi kwa kutoa daima atapokea tu, lakini yule anayesubiri kupokea hatopata. Asante sana. Naitwa Gaspar Shirima kwa jina langu la asili, na washabiki wangu wananiita Ras Gorilla. Sijui kwa nini walipenda kuniita hivyo. Ni mkufunzi wa elimu kuu, sio elimu ya juu. Ni mkufunzi wa elimu kuu, ni mwanahistoria mbobevu na ni mkufunzi wa elimu kuu kutoka ndani ya juzuu kuu la Kiafrika, yani I&I Defense of Cape Negus. Ni mwalimu wa kujitegemea. Asante sana. Karibu. Hebu litizame jua kama macho kufungua, jua kweli ni Rasta. Ndo maana likaitwa jua, kwani jaa alishajua, hatutoweza kujua. Jua kama jua, ndo maana likaitwa jua, kwani jaa alishajua, hatutoweza kujua. Jua kama jua, ndo maana likaitwa jua, kwani jaa alishajua, hatutoweza kujua. Jua kama jua, ndo maana likaitwa jua, kwani jaa alishajua, hatutoweza kujua. Sio kwamba naliabudu jua, bali nalitafakari jua ili nipate kujua kwa nini likaitwa jua. Warumi wa kale walitafakari kuhusu jua na wakaamua kuliabudu jua na wakasahau kumwabudu Jah, mmiliki wa hilo jua. Ndiposa ufalme wao ukapigwa na jua na ukanyauka bila ya wao kujua, kwa sababu hawakuwa na elimu ya jua na ndio maana hawakuweza kujua. Malaika wa Jah alinichukua akanipeleka kule alikokuwa mmiliki wa mbingu, dunia pamoja na jua. Katikati ya giza chekundu cha mionzi ya jua, tulikatiza mimi na malaika wa Jah tena bila kuungua. Kulia kwangu na kushoto kwangu naliwaona watu ninaowajua na wale nisiowajua wakiungua ndani ya mionzi ya jua. Malaika wa Jah akasema, unajua wale wanaoungua ni wale waliokataa kumjua yule anayejua kuliko wanaojua. Jua kama jua, ndo maana likaitwa jua, kwani Jah alishajua, hatutoweza kujua. Jua kama jua, ndo maana likaitwa jua, kwani Jah alishajua, hatutoweza kujua. Jua kama jua, ndo maana likaitwa jua, kwani Jah alishajua, hatutoweza kujua. Jua kama jua, Alifikia lango la jiji, malaika wa Jah akalifungua. Naliona jiji kubwa lililopambwa kwa maua yenye rangi ya upinde wa mvua, ambalo mfano wake haupo chini ya jua ila ndani ya jua. Nalimwona nabii Yoshua yule alosimamisha jua akiwa na Samson, yani sunlight, manake mwanga wa jua. Walikuwa na Bob Marley pamoja na Lucky Dube na Justin Kalikawe na nywele zao zile zile wala hazikuungua. Ndiposa nikagundua kumbe jua ni bora kuliko mvua, kwani jua ndilo hufanya mvua, lakini mvua haiwezi kufanya jua.